Jina lako.
Mimi jina la serikali najulikana kama Nelson Chiboni na jina la sanaa naitwa Chibodee kwa sababu nilifupisha tu jina Chiboni kwa Chibo, alafu ile deal inamaanisha deal, so ni Chibo Deal. Na hizi deal sio za kapuka au za mapiano, hizi deal ni za hip hop na za harakati. Yeah.
Ah, kabisa pale naona yani unaongea kisanii kabisa pale, hata mtu haina haja ajiulize huyu ni nani, anajipatia jibu pale, anajua tayari huyu ni msanii kwa sababu ya mistari pale. Uko vizuri pale, Chibodee.
Shukran, shukran sana, shukran.
Anyway, karibu ndani ya studio zetu. Nikikuuliza umekuwa kwa hii sanaa ya muziki, najua umekuwa hapa kwa sanaa ya muziki for about 5 years kwenye game yani. Ulianza safari ya muziki lini pale?
Mimi safari ya mziki ilianza kitambo sana, kitambo najitafuta kwenye hii industry. Ina maana kurekodi wimbo wangu wa kwanza rekodi 2013, lakini nikaja kwa masomo masomo kidogo nikamute, but in the earlier 2017 nikaenda chuo cha mziki Dar es Salaam, nikawa THT kwa mwaka mmoja, alafu baadaye nikarudi. So 2018 nikarudi sasa kufanya mziki wa hip hop na kuhamasisha jamii yetu ya pwani na Kenya na East Africa kwa ujumla. So official kusema sasa hivi Chibodee ameanza game lini? 2018.
2018.
Yeah, so kwa sasa hivi nasema na miaka 6 kwenye hii industry.
Aha, uliingia hapo kwa studio uka record pale 2018.
Yeah. 2018 ina maana ndo nilikuwa nimeingia kwenye kupublish, kujenga katika mambo ya intellectual property, kujisajili katika mambo ya music ili kuokota maokoto katika masuala ya mitandao ama MCSK na vitu vingine kama hivyo. So unajua kuna kule kuimba kwa sababu una uwezo wa kuimba na record, but katika kujijenga kama msanii sasa kusema okay, ngoja nivune matunda ya kisanii nilianza 2018. Yeah.
Aha. Nikuulize kwenye ngoma zako, nimesikia we ni mtu wa hardcore hip hop, unafanya mara hardcore hip hop pale, mara tunakusikia unafanya spoken word pale, na saa zingine pia tunakusikia ukifanya zile za kawaida zile ambazo wasanii huimba pale, wenye hawaimbi hip hop pale. Wewe binafsi una specify kwa gani pale? Yani binafsi wewe ni wa hip hop ama ni wa zote yani kwa ujumla pale?
Okay, kuliweka wazi na kueleza mashabiki ama wasikilizaji kwamba Chibodee huyu anaweza imba, anaweza rap, anaweza piga hizo mastyle zote za muziki. Na 2018, 2019, 2020 nilifanya hizi ngoma za kawaida, lakini sasa baadaye ikakaa, kwa sababu mimi huwa bedhe hata sehemu nimetoka huwa napenda sana kuhamasisha jamii, so nikaona katika ule mwongozo ambao tunaenda nao tunahitaji kuwa na msanii ambaye anahamasisha kama nchi jirani. Kuna wasanii ambao wana deal na mambo ya kisiasa kuhamasisha jamii, ama katika vitu ambavyo haviendi sawa kurekebisha watu tabaka zote, na katika agement yoyote ile kuhusu maisha binafsi. So nikaona Kenya hakuna mwanaharakati ambaye anawaongelea jamii, hakuna msanii ambaye anaongelea jamii specific. So nikaamua kuacha hizo nyimbo zote za kidunia za Maclub Bank, kusema ngoja ni stick katika mziki wa kuhamasisha. Nafanya spoken word art, nafanya spoken word music, na pia nafanya hip hop hardcore kuhusu kuhamasisha harakati, na pia hivyo hivyo mimi kama Chibodee ni mwalimu wa spoken word kwa lugha ya Kiswahili pale Kenya Cultural Center Nairobi. Tunatangia mwezi wa 8 mwaka jana 2023. So katika masuala ya spoken word nipo sana, kwa sababu inakuwa ni kama ajira kiupande mwingine, na pia kwenye mziki inakuwa inaleta ajira kiupande wa shows na vitu vingine. Kwa hiyo katika hip hop na spoken word ndo nimestick for now, na pia kuna wasanii ambao huwa nawatengenezea ngoma nawaandikia, wapo wengi sana mashuhuri na ambao hawajakuwa mashuhuri, kwa sababu naamini pia katika uwezo wangu wa kuandika hizi love songs na vitu vingine. So for now naweza sema mimi ni spoken word artist na pia ni mwana hip hop. Yeah.
Apart from me mambo ya music hapa unafanya jambo gani? Yaani ni hustle gani pale wewe unaipiga? Unachapa kazi pale?
Okay, hustle zangu mimi zinakaa kwenye mziki muda mwingi, kwa sababu wajua, kusema ukweli, hii sanaa ni bahari pana. Kuna vitu ambavyo kila siku na activities ambazo ukijitengenezea wewe kama wewe inaweza kuletea tija. Inamaanisha kwamba sio lazima uitwe show kwamba kuna show pahali au kuna endorsement imekujia, lakini unajicreatia awareness kwa jamii, kwa sababu saizi kuna Kuna shows ambazo tutakuwa nazifanya kila shule. Nilistop tangia tu mwezi wa 8 nilivyoenda KCC, but for now nita resume kufanya kwa sababu huwa naenda shule baada ya shule. Nilianza na Kilifi North, nitakuja Kilifi South na niende katika sub county zingine, kwa sababu naona wanafunzi wanahitaji pia darasa, sio ile la kufundishwa na mwalimu, lakini wanahitaji kufundishwa darasa la mtaani. Kwa hiyo kama mtu kama mimi ambaye nina elimu kidogo ya maisha mtaani, ugumu wa maisha, kwa hiyo naenda pale kwenda kueleza wanafunzi, so ile inakuwa ni kama ajira, lakini sio kwamba utatafutwa kwamba kuna shule ukahamasishe, ni wewe mwenyewe kujitengenezea mazingira. So mimi nikisema nakula mziki, namaanisha kwamba nimejitengenezea mazingira ya kuhamasisha kwanza watu, na watu wakanipokea katika mabaraza ya machifu, wakanipokea na wakaniamini. Kwa hiyo hata katika hizo activities ambazo wanafanya huwa nimepewa baraka na wakuu wa elimu kaunti yetu ya Kilifi na machifu na maofisa wengine. Kwa hiyo naposema kwamba naenda shule fulani kwa ajili ya kuhamasisha, na kuwa naenda na vibali vyote na serikali yetu ya kaunti ishathibitisha hilo. Kwa hiyo naweza sema kazi yangu mimi ni mziki.
Ah, kazi yako ni mziki, yani uko full time musician.
Ya kwenye music, but sio kwa sababu ya show za club ama endorsement. Nimejitengenezea katika mazingira yangu binafsi ya awareness, ili mkono uende kinywani badala ya mkono uende shavuni. Yeah.
Tukizingatia hii music ya hip hop pale haisikizi sana, si kila mtu ni fan pale. Tutasema si kila mtu ni fan anaweza sikiza mziki wa hip hop pale. Kuna rappers mnapitia kama changamoto gani pale kulingana na hili jambo?
Okay, kwanza wajua mtu ambaye sisiongee hivyo vibaya kwa shabiki, labda akanukuu vibaya, kumradhi, lakini hip hop ni darasa na hip hop inahitaji mtu asikize hip hop nafaa awe na akili ya ziada ndio aweze elewe kile kitu na lakini sasa hivi Wakenya wengi ama dunia sasa hivi wanapenda vitu mseleleko, yani vile vya kawaida kawaida, hawataki kuumiza ubongo ili kujua nini kinaongelewa. So katika ugumu ambao tunaopata sisi kama wana hip hop ama ugumu wa hii game ya hip hop, kwa sababu hip hop haibadiliki ilivyoanzia mpaka sasa hivi. Kuna style nyingi zilikuja, mapiano nini, kuna mastyle makapuka, lakini zinakuja zinaisha, lakini hip hop bado itabaki kuwa hip hop. Na nakueleza tu kitu kimoja kwamba mbali na zile changamoto, ni kueleza tu kitu kimoja kuhusu hip hop. Hip hop unaweza kwenda China, bado kuna wasanii wanafanya hip hop. Unaweza kila nchi kuna watu wanafanya hip hop na wanasikiza hip hop, lakini saizi amapiano imetake over ina tuseme tu Eastern Africa, Central, lakini huwezi kwenda na nini nchi zingine, labda tuseme India ukasikia mapiano, lakini unaweza kwenda India ukapata kuna hip hop. So mziki wa hip hop ni mkubwa, inategemea tu na wale wasikilizaji wa hip hop walengwa ama wale watu ambao wanapenda hip hop na ujumbe wake ni wangapi. So changamoto ambayo tunapitia ni pale kuhakikishia mashabiki kwamba mziki wa hip hop ni mziki ambao unahamasisha jamii na ni mziki ambao una maadili ya dunia nzima. Kwa maana katika hip hop, hip hop sio huni, lakini kuna wahuni ambao wanaishi kwenye hiyo hip hop. So wale wahuni ambao wanaishi kwenye hip hop ndio wanatuharibia CV sisi ambao tunaibeba misingi mizuri ya hip hop. Changamoto kubwa ni kwamba unaweza pata mtu ni mzuri kurap, ni mzuri katika freestyle, hizo ma spoken word, but tabia zao wanabugia madawa ya kulevya, ni walevi, wengine ni wakabaji, so wanakuwa wanapoteza ile value ya hip hop, kwamba mtu akichana tu ni wale wakuwa wana rap wakishika masuruali, wale ni wahuni. So changamoto mojawapo ni hiyo kwamba hip hop sio huni, lakini kuna wahuni wanaishi katika hiyo hip hop. So hiyo ndio changamoto kubwa sana kwetu, kwa sababu tunaelekeza katika mwongozo ambao uko sahihi, lakini kuna watu hivyo hivyo katika hiyo hip hop bado wanaipotosha hip hop. Ina maana wafuati maadili ya hip hop. Yeah.
So targeted audience wako wewe ni kama vijana pale, yaani mziki wako unataka sana sana uende vijana, ama kuna watu fulani pale ambao unawachagua zaidi wasikilize mziki wako pale?
Mimi kwanza kusema vijana wanapenda kusikiza mziki, lakini vijana wanapenda sana mziki ya starehe, ya club, ya hizi za nasa nasa, lakini hata ukiingia kwa YouTube channel yangu, ukiingia kwa status, wale watu wanaangalia agement ni kuanzia watu miaka 35 kuendelea mpaka 60 hapo 65. Ina maana content yangu ya music huwa ina maudhui makubwa ambayo yanaweza kubadilisha kijiji chenye kina tabia mbovu kikafata tabia njema. Kwa hiyo wale watu ambao wanasikiza wengi wao naweza sema kwamba ni watu wa makamu kuendelea. Vijana ni asilimia kama 30, lakini 70 ni watu wakubwa. Lakini sasa katika ule ujumbe hivyo hivyo ni kwamba huwa analenga kila kila rika, wadogo kwa wakubwa, kwa sababu nyimbo zangu hazina matusi, zina maadili yote, aidha Muislamu ama Mkristo, uwe pagani ama mtu ambaye anafuata culture ya kwenu, nyimbo hizi zangu huwa zinalenga watu wao. Kwa hiyo katika target audience yangu huwa nalenga kila mmoja, mpaka ndio maana huwa naenda mashule kwa hizo awareness, ni kwa sababu bado najua kwamba kuna watoto wanahitaji kupata hii elimu, lakini watoto hawatumii mitandao, hawasikilizi redio mara kwa mara. Kwa hiyo nitawafikiaje ile ujumbe waupate? Ndio maana nika create awareness ya kutembea baadhi ya mashule ambao unaona ina namba kubwa na ni shule ambazo ni kubwa kulingana na pia performance yao, au ni ndogo katika performance yao, lakini nafika ili mradi kuwabadilisha, kwa sababu kuna wanafunzi ambao wameiga tabia za mtaani sana, wakijua kwamba huku uraiani watu wakishamaliza shule wanapata maisha mserereko, but huwa anafika kuelekeza kwamba wakishika daftari vizuri, kuwasikiza walimu na wazazi, maisha yao ya leo, kesho na baadaye yatakuwa mazuri. Ndio maana katika kuna spoken word moja ambayo nilifanya inaitwa Sijui Unanielewa, nilisema mngenipa nafasi ya kuhamasisha watoto, wala isingejipa tabu. Ningefanya tu kitu kimoja, ningechukua watoto nikawapeleka kwenye maisha ya mwananchi ambaye anaumia, wenye wanatabika na magonjwa, wenye hata mlo wao kupata ni tabu, ili wajue tabu wanazozipata unapomaliza shule. Kisha nisingeishia hapo, ningewachukua wanafunzi wale wale kawapeleka kwenye mabwenyenye wenye mali chungu nzima, ili wajue kwamba oh, kuna watu ambao kumbe ukisha stick katika elimu na kusikiza wazazi utapata mafao yao ni haya, lakini ukizembea darasani utapata mafao yao ni ya kwa, unajichagulia mwenyewe maisha kabla hujamaliza shule. So na maana na create awareness kwa wanafunzi wajue ni kitu gani ambacho watahitaji baadaye, kwa sababu mimi binafsi sijazaliwa familia ya kitajiri. Nimezaliwa familia ambayo tunakula kujishikiza ili tusife njaa. Kwa hiyo najua hali halisi ya umaskini, najua hali halisi ya mlalahoi. Kwa hiyo singetaka jamii au watu wapitie katika mapito ambayo niliyapitia mimi ama kama walopitia wengine.
No.
Yeah.
Aha. Tukiongelelea hiyo sijui unanielewaje hiyo muziki uliotoka. Kuna msanii anaitwa Fabian Louis pale, najua unamfahamu, alitoa malalamishi kuwa station za Coast pale, especially Kilifi County hazichezi mziki wa hip hop pale, hazichezi, hazisupport kabisa. Tukiongelelea mambo na support hapo, anasema hawazichezi. Na pale kwa sijui unanielewaje, kuna line nilisikia umegusia mahali pale. Sasa mimi nataka kukuuliza wewe, kama nyimbo zako hazichezwi kwa hujazisikia sana zikichezwa kwa radio station, unajimarket vipi pale? Una market muziki wako ufikie watu vipi? Kwa sababu naona unahamasisha watu, kwa hivyo unahamasisha vipi watu? Yani unajimarket vipi pale muziki wako ufikie watu?
Okay, mimi binafsi kuhusu kuna mstari kweli niliongea kwamba waache washike namba moja ili wakishindanishwa na mimi watabaki namba ya kungoja, na nikazungumzia hapo hapo kwa kwamba hiyo ngoma yangu sijui unanielewa kwamba Chibodee, mbona husikiki redioni wakati wewe ni mkali?
Naam.
Nikajibu kwamba wanasubiri siku nikifa wanipost na ngoma zangu wacheze. Sikuwa namaanisha mimi kwamba sichezi kwa redio ama sipati airplay. Nilikuwa nazungumzia kwamba mtu saizi anapokuwa ameaga dunia atapostiwa, nyimbo zake zitachezwa sana. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuhamasisha watangazaji na baadhi ya watu ambao wanashikilia media house waweze kuthamini msanii angali yupo hai kuliko afariki alafu ampe thamani akiwa amefariki.
Naam.
Hiyo ndio nilikuwa namaanisha hivyo. Na swali lako jingine kwamba natumia njia gani ili kujimarket kulingana na muziki wangu wa kuhamasisha, ni kwamba katika sasa hivi utendakazi wa mtandao upo mkubwa, na maana kuna mitandao ya kijamii na pia kuna watu ambao wanacheza nyimbo ama kuongea, kwa sababu mimi binafsi kama Chibodee nishachukua tuzo la best freestyler Kenya.
Naam.
Na katika hizo freestyle sikuwa napiga freestyle za kuhamasisha, but ilikuwa ni issue ya battle all over the Kenya na nikakuwa mshindi. Lakini katika njia zile zile wale watangazaji wale wasanii na watumia, na nashukuru kwamba nikitoa kazi yangu sio kila mtangazaji, kila msanii huwa sina kinyongo na yote, huwa anashare kazi zangu.
Naam.
Kwa hiyo katika platform kwanza nimejenga ukaribu na watu ambao wanamiliki medias, ina maana watangazaji au labda wale watu ambao wana namba kubwa kwa mitandao, nikiwaambia kwamba kuna kazi yangu nimeachia, naomba iwafikie raia.
Kwa sababu sio mashabiki wa kwamba labda tunaenda kusikiza klabu ikichezwa iwafikie raia ili wajue ni mfumo gani sasa hivi wa kufuata. Natumia wale watu ambao wana numbers kubwa, wanaweza kushare zile kazi, na pia kama redio natuma hiyo kazi ili ichezwe ipate watu. Na pia katika mikutano mikubwa mikubwa, kongamano kubwa kubwa za kaunti yetu ya Kilifi na hata nje ya kaunti ya Kilifi, huwa napata fursa ya kufanya entertainment kusudi kazi zangu ule umati ambao uko pale waweze kupata ule ujumbe. Huwa siangalii kwamba labda kuna kiongozi ambaye amenishika mkono yuko pale, kwamba nikiongea kwamba wanasiasa wanatumia wasanii vibaya, kwamba mkuu vibaya. Hapana. Yeye alinijua kwa sababu anajua nyimbo zangu ni za kuhamasisha jamii, na anajua kwamba CHIBODEE, kazi za CHIBODEE huwa zinalenga jamii na uongozi. Kwa hiyo katika fursa nyingine ama nafasi nyingine ya kufanya marketing ya kazi zangu, huwa napata platform za kuperform katika mikutano mikubwa mikubwa, ili watu waweze kupata ujumbe ambao nautoa kwa wanajamii.
Aha. Anyway, msikilizaji na mtazamaji pale TikTok live, naona na natumai unasikia majibu anayojibu hapa CHIBODEE. Kwa hivyo kama uko na swali lolote ambalo ungependa kuligusia, ungependa kumuuliza, endelea kutuma jumbe fupi pale kwa nambari yetu 0799578656, ama pale unayo watch TikTok live pale, unaweza comment pale swali lako, nitakuwa naliona. Tukirudi nitakuwa nasoma comment zenu, mtuambie pale kama uko na swali lolote ambalo ungependa sana kulisikia kutoka kwake, aligusie pale. Kwa hivyo wewe endelea kumuuliza. Pia Facebook page yetu @dsradio, tushapost pale mada yetu pia ya leo pale, ambao pia tutakuwa tunamuuliza hapa CHIBODEE maoni yake ama atatuambia aje kuhusiana na topic yetu ya leo. Kwa hivyo endelea kutegea pale msikilizaji. Tutachukua mapumziko mafupi, tunaporudi tunaendelea na maswali zaidi hapa ndani ya The Wave Rider.
Watu wako. Kama umeamua kuhamasisha watu wa East Africa ama Kenya kwa ujumla ama pwani, na umeamua kustick na watu wa pwani, unaweza kuhamasisha watu wa pwani na bado ujumbe ukafikia watu wa bara na nchi zingine bila tamaa, kwa sababu kila kitu ni muda. Lakini ukienda na kifata upepo kwamba okay, kina nani wanafanya matrap na wewe uige, na huo sio mfumo wako. Unapoiga ina maana umeacha asili ya harakati. Hatuko kwa ajili ya kutafuta maokoto ya kujionyesha kwamba ni wakubwa Afrika, lakini tunapata maokoto ambayo tunaishi vizuri kifamilia, na pia tumeletwa kama manabii kuhamasisha wale ambao wamepotea. Kwa hiyo katika mwanaharakati kwanza, harakati ni kama mwanaharakati ni kama mwanabiashara na mjasiriamali, naongelea kuhusu entrepreneurship na businessman ama businesswoman. So mtu wa mwana hip hop ama mwanaharakati, yeye ni mjasiriamali, entrepreneurship. Lakini sasa hawa wanaofanya muziki ya kawaida hizi za trap, ukiangalia mapiano hizo sasa ni business, wanaangalia kibiashara peke yake, wala hawaangalii jamii watakuwa wamesaidiaje, wanaangalia biashara peke yake. So hapo kuna mziki mara mbili. Unapomzungumzia Kaa la Moto na msanii Khaligraph Jones, hapo nazungumzia wasanii wawili tofauti. Yeye kwanza Kaa la Moto amestick ama CHIBODEE amestick kwanza kwa community, ndio maokoto yaje baadaye. Lakini Khaligraph amestick kwanza kwa maokoto, ndio jamii mtambue baadaye. Nitarudi kwa swali lake hilo la pili ambao umeniambia kwamba katika kupata tuzo kubwa kubwa, kuna wasanii wakubwa ambao washakuwa hapa Kenya ambao hawajapata tuzo, ama tuseme msanii kama Kaa la Moto hajapata award ya best rap ama best MC East Africa. Zaidi tu ya kuchaguliwa wale mabest kama kina Professor J washamna kina Mr. Two akasema kwamba Kaa la Moto, you are the best now katika kizazi hiki East Africa unakiwakilisha vizuri masuala ya harakati na freestyle, you are the best. Lakini hakukuwa na award ambayo inamcategorize kwamba Kaa la Moto sasa East Africa ameibeba, kwa sababu ukija katika numbers Kaa la Moto hana numbers nyingi kushinda nani. Alafu pia mambo ya tuzo inategemea, kuna watu ambao hawaishi na matuzo. Ukiangalia labda mtu kama Dully Sykes, msanii kama Mr Blue hawajapata tuzo, lakini bado wana insist miaka yote hii. So inategemea, je, tuzo linaleta mafao kwa upande wako na harakati zinazidi, au tuzo nalihitaji kwa ajili ya kupotosha jamii? Kwa sababu unavyostick kuhamasisha, inafaa ustick kuhamasisha, usifate upepo kwa ajili ya kupata Maokoto tu ya muda mfupi, lakini huku jamii yako inapotoka. Yeah.
Kulikuwa na beef pale iko kati ya Regan Dandi na Simba Z pale. Wakakuwa na beef pale. Sijui ilianzaje anzaje, labda kama unaweza kuwa unajua utatuambia. Kwa maoni yako wewe, rappers wakiwa na beef pale inafanya mziki pale, ile game inakuwa strong ama inarudisha chini pale ile game?
Okay, inategemea kwa sababu mimi binafsi sijawahi kufanya beef na mtu, lakini katika wale marappers ambao wanapenda kwa sababu beef inafanya game inachangamka. Huyo ana timu yake, ana timu yake. So ile timu yangu ina defend, ile timu yake ina defend. Ina maana watasikiza kazi zangu, watasikiza kazi zingine. Lakini tunapozungumzia katika beef la Regan Dandy na Simba Z, wale wote ni vijana wangu, ni watu ambao nawajua, na pia walikuwa wanafanya tu kuchangamsha game, lakini haikuenda consistency kwa sababu unapotengeneza beef ni ilete maokoto, ina maana mtengeneze majukwaa, kuleta kama game ya kitambo kidogo, watu walikuwa wakisema ni beef, ni beef ya hip hop, ni beef kweli. Watu wa Coke Studio ama mashirika makubwa makubwa wanaandaa show, wanawalipa ili who's the best kati ya Regan Dandy na Simba Z. Watu wanakuja kuangalia show, wanalipa kiingilio. Lakini huku sasa hivi beef sasa hizi wale madonors wanashindwa kuingiza mkono pale. Sasa inakuwa ni beef tu za mitandaoni na hazilipi zaidi ya kurushana matusi na vijembe kama wanataarabu, alafu mwisho wa siku hakuna pesa. Lakini ingekuwa sasa madonors zinapokuwa huyu amemdiss huyu, huyu amemdiss huyu kikazi, kwa sababu wale walianza kutukana mitandaoni, baadaye wakatoa ngoma, huyu akamdiss, wangetoa ngoma zingine bado kudisiana, na pia hata wangeendelea bado. Unaona industry yetu ama industry ya East Africa haina ule uwezo wa kutengeneza jukwaa la ile beef, kwa sababu kuna kitu ambacho nilinukuu juzi, ilikuwa kwa radio fulani mjini Nairobi, walikuwa na hoji kulingana na ngoma ya beef ya Khaligraph Jones na Watanzania. Ile beef kina Rosa Ree walivyokuwa wamechangamkia kina Khaligraph na marapa wengine huku Kenya tulivyokuwa tumechangamkia kumdefend OG na wabongo walivyokuwa wanajidefend.
Nakuuliza, kuna wasanii ambao hawategemei media kucheza ngoma wala show, ngoma zao zinaingia mitaani na namba zinasoma YouTube na platform zingine. Anasema wasanii kama vile Divata Vina, kuna Nay wa Mitego. Je, Kenya hii inawezekana? Amekuuliza hivyo.
Okay, msanii ametaja wasanii wawili, Dizasta Vina na Nay wa Mitego, kwamba nyimbo zao hazichezwi kwa redio, lakini bado kwa streaming zinasoma vizuri. Wajua, katika music Kenya inawezekana, kwa sababu tukizungumza kama wasanii kama Wakadinali kabla hawajachezwa kwa kuingia kwa mainstream za kwenye medias, walikuwa wanatengeneza maokoto sana kwa mitandao ya YouTube na maBoomplay, ma Audiomack kabla hawajaanza kuchezwa kazi zao. So inategemea, kwa sababu mimi binafsi kazi zangu sio kwamba nategemea media peke yake. Kuna hizo media kwa media za kucheza ngoma, ina maana radio, TV na pia media platform kama Boomplay na Audiomack. So unapokuwa lengo lako ni kulenga walengwa wengi, kwa sababu kuna watu ambao ni wapenzi wa redio, wengine ni wapenzi wa TV, lakini kuna wengine ni wapenzi wa simu. Kwa hiyo ukiwapata wale wapenzi wa simu ndio watastream ngoma zako, wataview ngoma zako, but kuna wale ambao ujumbe wako unahitaji uwafikie wale ambao hawana simu na wasikilizi redio. Kwa hiyo ndio maana nika create hiyo awareness ya kuzunguka kwa mashule na pia katika kongamano za mikutano uweze kupata, ili kila mmoja aupate ule ujumbe, kwa sababu msanii kama Nay wa Mitego, I think alikuja akabaniwa kwa medias kwamba ngoma zake hazichezwi sana kwa sababu anadiss sana serikali, na kule wajua Kenya na Tanzania kuna tofauti. Sasa hivi unaweza ukakaa ukamkosoa rais hapa Kenya, rais wa Kenya, ikakuwa sawa, lakini Tanzania katiba yao bado hawana katiba, wanaishi koloni. Kwa hiyo kulingana kukosoa serikali kitanzania inakuwa ni makosa. Kwa hiyo kikatiba inakushtaki kwamba kubania kazi zako ama usichezwe kwa redio. Lakini Kenya inawezekana kwamba hata ile nyimbo ambayo nimesema rais ulituahidi kwamba mahasla tupate chochote, lakini saizi ni kama ambayo umetuahidi mahasla tupate matope. For example, hiyo inaenda kwa redio na inachezwa kwa sababu katiba inaturuhusu. Lakini Tanzania kule wanategemea media za kwa Boomplay, kwa streaming na viewers kwa YouTube pekee yake, kwa sababu ngoma ikiwa inalenga sana serikali haichezi kwa sababu katiba kule hairuhusu. So nadhani mshikaji wangu wa Shanzu ashajibike hilo swali lake.
Bado amekuuliza pale, je, wasanii wa Nairobi kina Khaligraph Jones, Octopizzo na King Kaka hawafanyi hip hop na fasihi, lakini wameenda international. Mbona wetu wanaofanya hip hop na fasihi ya una Anasema wanaharakati kama Kaa la Moto na wewe CHIBO DEE, mbona hamvuki international kwanza kwenye hizo awards, shida iko wapi? Anataka kujua kwa nini hampati hizo, hamkui nominated kwa hizo awards, shida iko wapi? Anasema pale.
Okay, kwanza tuseme tu kitu kimoja. Najua sanaa ina mambo mengi na nataka kueleza kwa upana hilo swali lake kwamba hata kuna msanii alizungumza juzi, Otile Brown alisema Kenya hakuna msanii international. Inategemea international hiyo anaizungumza ni gani, kwa sababu tukizungumzia kuhusu my big brother Kaa la Moto, yeye ndo sasa hivi ndo best MC East Africa. Lakini pia hata kwenye tuzo zile ambazo wanachaguliwa katika, unajua hizi tuzo sio tuzo za mchongo, ni tuzo za kweli, lakini sasa ile tuzo zinaangalia katika numbers za watu. Kwa hiyo ina maana watu wa sasa hivi kama nilivyozungumza mwanzo, mashabiki wa sasa hivi ama 75% ya watu dunia mzima wanataka vitu laini laini, mserereko, yani wataki kuumiza ubongo sana. Ndio maana unaweza pata mtu kama Kaa la Moto anafanya vitu deep kiharakati, lakini nyimbo zake hazisikizwi sana. Lakini Khaligraph anafanya tu shallow music rap na inaenda kwa sababu watu wengi hawataki kufikiria. Kuna ngoma ambayo alifanya Susumila inaitwa Bla Bla, akalijibu kwamba wasanii wanaharakati ngoma zao haziendi sana, watu huku ni pombe, wanawake na makopo. Ni kwamba wanapenda sana starehe, wala sio kuhamasishwa. Na juzi wakati niko chuo KCC, Kenya Cultural Center Nairobi, kuna baadhi ya wasanii walikuja pale. Kuna teacher wa poem ambaye alikuwa pia mtu wa karibu sana na King Kaka wakati akifanya hizo mapoem King Kaka, anaitwa Mfwasa the Poet. Huyo ameenda international sana katika hizo kazi zake, lakini akaniambia kwamba katika hizi numbers za hawa watu ni kwamba wameangalia tu kwa streaming na vile vitu, hawataki kufikiria sana. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza vitu deep, ingekuwa fursa sasa kutengenezwa tamasha Tanzania kwamba who's the best rapper Kenya au Tanzania, itengenezwe, watu walipie kiingilio, wanapata maokoto. Alafu tamasha hilo bado lifanywe Kenya, watu walipie, ni maokoto, unatengeneza biashara. Lakini kama tutatukana mitandao alafu mwisho wa siku hakuna maokoto, ni bora tu msikae na beef, kwa sababu beef bila maokoto inakuwa sasa hiyo haileti maana kwa industry.
Naam, MCSK, MCSK pale wamekuwa wakilalamikiwa sana na wasanii, wanasema hawajakuwa wakiwalipa vizuri wasanii, wasanii wenyewe wanalalamika pale. Wewe hili jambo linakuathiri ama halikuathiri pale?
Mimi binafsi
Kama ulivyosema unahamasisha, sasa uhamasishaji wako na kuathiri pale kutokulipwa ama?
Okay, mimi kuhamasisha kwanza, nazungumza mimi kama mimi. Wasanii wengi nafaa wajue kwamba kuna kitu inaitwa copyright kwa music, ambao katika kujisajili labda ni trademark kama ni jina lako kujisajili kwa MCSK kama wewe ni msanii, hiyo inachukua katika kategoria umezitoa nyuma zinakuwa registered. So MCSK watakulipa kupitia zile ngoma zako ambazo utakuwa umeregister wakati ule umefika. Lakini unapotoa ngoma zingine mpya inafaa uende ukaziregister. Lakini ukisema uliregister MCSK 2010, hautaenda tena. Zile ngoma ambazo umetoa tangu 2010 mpaka 2024 haujaziregister, kwa hiyo hauoni copyright ya zile kazi. Kwa sababu katika intellectual property inafaa zile kazi zako uzisajili. Umetoa nyimbo leo, kabla uitoe inafaa uende ukajisajili, kwa sababu hiyo ni copyright. Ndo MCSK wakulipa. Lakini kama utakuwa umejisajili 2010 kwa MCSK, alafu zile kazi mpya umetoa from 2010 to 2024 hujazisajili, inakuwa sio zako. Kwa maana haujazisajili kwa copyright kwamba unaziona. Sasa hapo ndo wasanii wengi, sio hiyo kitu linigusa, kwa sababu kuna wasanii wengi walalamikia sana, mpaka Kidis the Jembe Ngenje Mtaka sasa alivyokuwa anaulizwa kuhusu Otile Brown amepata pesa nyingi kwa ile awamu ya kwanza, akasema hamjui Otile Brown, hamjui CHIBO DEE. Lakini kitu ambacho wanaweza kusema kwa Ngenje ni kwamba kuna kazi ambazo walikuwa wamezisajili zile za kitambo, lakini kuna hizi kazi mpya hakuwa amezisajili kwa copyright. Sasa hapo ndo utofauti unakuja. Msanii pale nje ambaye anataka ama ameregister kwa MCSK ama katika nani nyingine tofauti ya music copyright, inafaa unapotoa ngoma zako zingine kabla uzirelease ukazisajili, uzion copyright ndo utoe hewani. Lakini unapokuwa umejisajili leo alafu umetoa ngoma kesho hujaregister na ile ngoma sio yako, hauoni, kwa sababu pale kuna producer, kuna labda kuna producer, kuna wewe labda maybe kuna mtu mwingine ambaye umemshirikisha. Kwa hiyo hawatajua kwamba unaiona copyright. So pale unachukua barua kwa producer, Una work professional, unachukua barua kwa producer kwamba hiyo amekuachia, umelipa kila kitu, hiyo unaioni from instrumental to mwisho. Ule msanii umemshirikisha pia aandike barua yako, peleke pale kwamba hii kitu na ion mimi, uchukue nani, uona copyright, uona zion wewe mwenyewe, ndio MCSK sasa pesa ikinani unapata maokoto. Lakini kama sasa pesa nini, nyimbo umetoa ni yako kweli CHIBODEE, lakini kama hujasajili kwa MCSK ama haujapeleka kwa copyright, inakuwa sawa, hujui kama ni ya producer ama ni ya msanii. Sasa inakuwa wasanii wa register kazi zao. Unapokuwa umeregister kwa MCSK, bado una hatua nyingine ya kusajili kazi zako unavyokuwa umezitoa. Yeah.
Tukimalizia maswali yetu hapa, kati ya kolabo zenye umefanya gani, yani unaona imeweza zaidi pale, kolabo zozote zenye umefanya pale?
Kolabo zote mi naona zimeweza, lakini kwa heshima ya my icon, my legendary Susumila, shout out kwake kwa ngoma ya Bla Bla. Ni nyimbo ambayo imepokelewa vizuri na imeenda sana. Kwa hiyo ni ngoma ambayo naweza sema, sisemi kipya kinyemi, lakini ni nyimbo nzuri na ni kolabo ambayo ni msanii mkubwa wa kwanza kufanya naye kazi. Kwa hiyo unaona hiyo ndo kazi kubwa na ndo kazi yangu mpya tunaweza sema kwa sasa hivi, japo kuna kazi nyingine kubwa zinakuja, lakini kwa swali lako naweza kustick kwa ngoma ya Bla Bla kwamba ndo ngoma yangu pendwa kwa sasa hivi kwa wakati huu. Lakini tukija kiharakati, babu, kuna damu, kuna hoja, kuna sijui unanielewa, bado kuna content kubwa kubwa sana. Ndio maana kuna siku nilikuwa baada ya kuwa nimechukua tuzo la best rapper nikasema hakutatokea rapper ama freestyler akaja kunifinika katika mambo ya battle, labda atoke Kilifi au atoke Tezooni, kwa sababu hiyo ndo maeneo natoka, kwa sababu najua Kilifi ndo home of talent. Kilifi na wasanii wengi wakali sana. Yaani ukisema wewe ni mkali, kuna wengine ni wakali zaidi.
Zaidi.
So Kenya mzima wanajua talanta zinatoka Kilifi. So shout out kwa Kilifi and artists wajikaze, wasajili kazi zao, lakini kwa sasa hivi na stick kwa Bla Bla bado. Yeah.
Nikisoma comments za watu pale TikTok live, Shamrock anasema "Say hi to the guest." Mchawi amesema ako na unafanya kazi nzuri sana.
Asante.
Anasema unafanya kazi nzuri, anaikubali kabisa pale. Anyway, tunachukua mapumziko mafupi, tunaporudi CHIBODEE atakuwa anatufanyia freestyle rap pale, tusikie kazi yake safi pale anayoifanya pale nje pale. Mnavyosema mnamkubali, tutakaporudi tena hapa tutakuwa tunamfanyia pale freestyle, atakuwa na rap pale freestyle pale. Kwa hivyo usikose kutegea msikilizaji, usibanduke mahali popote ulipo pale, tukiwa tunakamilisha awamu yetu ya pili hapa, tukielekea kwenye awamu yetu ya tatu ambayo ni request hour hapa.